Mwachukie ili msiwapigie kura wakati wa uchaguzi. Hawa CCM ndio wanawafanya mkose maji ya kunywa baada ya uhuru miaka 62. Hawa CCM ndio wamewafanya polisi muwe na nyumba za hovyo ambazo mkilala usiku zinajiuliza ni waue au nisikuue, lakini bado mnawatetea. Tunataka muwachukie. Hawa CCM ndio wamesababisha muwe na mgao wa umeme ndani ya miaka 62. Akili ni ile ile, mawazo ni yale yale. Tulikuwa wakati wa Doan tulikuwa hatuna umeme, imepita miaka 10 zaidi ya 20. Wakati wa IPTL matatizo ya umeme ni yale yale. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwaletea habari njema kwamba hamuhitaji kuwang'ang'ania CCM. Wenzenu Iringa tuliwakataa, Mbozi waliwakataa, Tunduma waliwakataa, Mbeya waliwakataa. Nimekuwa mbunge wa Iringa kwa miaka 10, ninajua jinsi serikali inavyofanya kazi. Mwaka wa kwanza nilipoingia bungeni nilikuwa mbwa anayebweka. Iringa kulikuwa na kipindupindu, nikasema siwezi kuongoza watu ambao hawana maji. Nilibweka mpaka leo Iringa mjini maji yanapasua mabomba. Mimi sikuwahi kuwa waziri kama Hasunga, ni rafiki yangu. Mimi nilikuwa waziri kivuli tu. Huyu bwana sasa hivi ni miaka 15 amekuwa mbunge wenu, mnakaa hamna maji, mnaona ni jambo la kawaida. Alipaswa akifika hapa kuongea na nyinyi, mnapaswa kumzomea. Hana sifa za kuwa mbunge wenu anayeruhusu mkae hamna maji. Na nimezunguka maeneo mengine, CCM imewafanya mzoee matatizo. Wanasema Wazambia kama utembei unaweza ukazani mama yako ndio mpishi kuliko wanawake wote duniani. Na kama utembei unaweza ukaamini kwamba dunia inafanana na kijiji chenu. Hivi kuna watu wanadhani dunia yote iko kama Vwawa. Dunia yote haiko kama Vwawa. Dunia yote haivai kama wewe. Dunia yote haikai bila umeme kama wewe. Nchi zingine umeme ukikatika hata kwa dakika 2, waziri anafukuzwa kazi. Waziri anasimama anajivunia kutupangia mgao wa umeme badala ya kuja kwa wananchi kutupa majibu namna gani atatue tatizo la umeme. Ndugu zangu, haya ni mambo hatupaswi kuyazoea. Mmezoea umeme ukikatika utasikia utakuja tu. Hivi saizi dakika masaa mangapi saizi umeme umekatika? Masaa mangapi? Na hii Tanzania nzima, nimetoka hata Iringa lako umekatika. Masaa mangapi umeme umekatika hapa? Mmezoea, mnaona hata mmesahau. Vinyozi wangapi leo wamekosa hela kwa kukatika kwa umeme? Wauza CD wangapi wamekosa hela kwa kutokuuza CD zao? Viwanda vingapi havijafanya kazi kwa kukatika kwa umeme? Umeme unapokatika ni athari kubwa kwa taifa. Alafu wanakuja viongozi hapa mnawalinda na ving'ora, mwe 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 mwe, hawawezi kutatua matatizo. Ukiwaona na suti zao utazania wana akili. Ndugu zangu wa Wawa, dunia imebadilika kwa thinking. Ulimwengu umebadilika kwa fikra. Kama fikra zikiwa za hovyo hovyo, matokeo yake ndio kama haya. Kwa hiyo ndio maana kwa ujasiri mkubwa nimesema tumekuja kuwachonganisha hawa viongozi. Tuna wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, ni mizigo tu na visuti vyao. They cannot solve problems. Leaders are problem solvers. Viongozi ni watu wanaopaswa kutatua matatizo, mambo kama kawaida. Niseme jambo moja kabla sijaingia kwenye main point yangu.
Alafu leo mafuta hamna, kuna sheri moja.
Na mafuta hamna, kuna sheri moja, alafu mnaochekea. Bei ya mafuta imekwenda juu, maisha ni magumu. CCM wameshindwa kuleta mabadiliko. Na mahali pengine nimezungumza, usiwe kama yule chura alo chini ya kisima, anadhani anga liko sawa na ule upana wa kisima. Kumbe angelitoka pale chini angeenda juu, angegundua kwamba anga ni pana zaidi. Tokeni kwenye kisima cha fikra za CCM, mabadiliko Mbinga wanalima kahawa aina ya robusta kama mnayolima hapa, si ndio? Mnalima robusta hapa, mnalima arabica hapa ya, wanalima arabica kama ya hapa. Nime confuse. Kahawa ya kwenu hapa ni kahawa inayopendwa zaidi duniani, na hata ukienda ku Google kwa nyewe wenye simu janja, coffee is the most traded commodity baada ya mafuta. Yaani ni bidhaa inayofanya vizuri duniani kahawa baada ya mafuta. Kwa hiyo kahawa ni zao bora, zao la muhimu, na miaka mingi mmelifanya watu wa Vwawa na Mbozi, mmelima sana kahawa. Lakini sasa kwa sababu ya mipango mibaya ya Chama cha Mapinduzi, zao hili limekuwa ni shida. Hata kule Mbinga watu wanalia na hawa watu wanaoitwa AMCOS. Uongo kweli? Wanachukua pesa zenu, wanachukua kahawa yenu, wanawapangia na bei, lakini kuwalipa muda mwafaka hawawalipi na hawalipi. Nilikuwa Mbinga, ulikuwa umepita karibu mwaka hawajawalipa hizo pesa, wala hawawapi kwa riba. Ni kwa sababu ya mipango mibaya. Ukienda sehemu zingine wanalalamika tumbaku. Nyinyi hapa mlimi tumbaku. Mimi nimebahatika kutembea nchi nyingi duniani. Nimetembea Marekani, Uingereza, Kanada na maeneo mengine ya Ulaya. Kuna makampuni, kuna kampuni moja ukienda kwenye viwanja vya ndege na maeneo mengine, kwa mfano Marekani, inaitwa Starbucks. Starbucks wanauza kahawa sana. Kama nilivyosema, kahawa inafanya vizuri sana baada ya mafuta. Na kuna kampuni nyingine inaitwa Tim Hortons. Haya ni makampuni makubwa, lakini yako na mengine mengi duniani. Kwa sababu ya mipango mizuri ya serikali zingine, kwa sababu kahawa inapendwa sana na watu, makampuni haya makubwa badala ya kusubiri wakulima wa Mbozi wapeleke kahawa, wao wenyewe wameanza kuingia ubia kwenye nchi mbalimbali zinazozalisha kahawa ili wawe na kahawa ya kutosha kwenye maduka yao. Ukienda Ethiopia, Brazil na maeneo mengine, wameingia ubia kuwainua wakulima wadogo wadogo. Lakini kwa sababu serikali ya Tanzania haina nia, haina mipango ya kumkomboa mkulima wa kahawa toke, haya mambo yanapita tu. Na ndio maana nimesema dunia imebadilika kwa thinking. Ujinga una gharama. Ukiwa mjinga utapata matokeo